Kwa jina naitwa Kanali Patrick Kenan Sawala, ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nimefika hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda eneo la Mitengo hapa Mtwara kwa ajili ya kuja kumwona kijana wetu anaitwa Ozil, ambaye nafikiri wengi mlipata taarifa jana kupitia mitandao ya kijamii lakini na vyombo mbalimbali vya habari kwamba ana changamoto kidogo ya kiafya na anahitaji matibabu. Baada ya kupata taarifa hizo ni ambazo kimsingi ziliwasilishwa kupitia vyombo vya habari, ambao ninyi wanahabari mmefanya kazi nzuri sana ya kufanya hata sisi viongozi tukajua changamoto ya kijana wetu Ozil. Kimsingi ni mheshimiwa diwani kata ya Mayanga ambayo huyu ni mwananchi wake. Ndio aliibua hiyo changamoto akawasiliana na nyie na baadaye akaileta kwenye vyombo hivi kupitia ninyi. Kimsingi tumefika hapa na tumemwona kijana wetu yuko kwenye mikono salama sasa hivi chini ya madaktari wetu katika hospitali yetu hii ya rufaa ya kanda. Tunawashukuru sana kwa hatua za awali ambazo tayari madaktari wetu wameshaanza kuzichukua. Mtoto kashapumzishwa, wanaendelea kummanage vizuri na kwa bahati nzuri wameshaanza kufanya assessment ya kuona kama operation hiyo itafanyika kwa namna gani, lakini wametuthibitishia uwezo wa hospitali yetu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kawekeza fedha za kutosha. Uwezo upo na madaktari bingwa wapo. Cha muhimu wanafuata taratibu zao za kitaalamu ili kuona huyu mtoto wetu anapataje matibabu kwa haraka. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa sababu yeye kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani ndio walipata taarifa za awali za huyu mtoto. Wamefanya jitihada kuweza kutujulisha vyombo vya habari kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuona. Kwa hiyo ni jitihada kubwa na tayari alishaanza kuchukua jitihada za mwanzo za kuwasiliana na mama wa mtoto kuona namna gani tunafanya. Kwa kweli mkuu wa wilaya mheshimiwa wangu Mwanahamisi umefanya kazi nzuri na kupongeza sana. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru sana mheshimiwa diwani ambaye huyu mama na huyu mtoto yupo kwenye kata yake ya Mayanga. Kwanza kwa huu ndio uwakilishi, kwanza kwa kuweza kuzunguka kwenye kata yake na kuweza kunotice kwamba kuna tatizo hilo. Lakini hakuishia tu kunotice, amechukua hatua nini kifanyike. Ndio kaenda kumshirikisha mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Kwa umoja wao basi limekuja na mpaka sisi tumeweza kupata taarifa hizi. Taarifa hizi kama nilivyosema tumezipata kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi wanahabari wote